Na chama cha United Democratic Alliance au UDA kimeitisha mkutano wa kamati ya usimamizi ili kuangazia mgogoro wa uongozi unaoikumba chama hicho tawala. Hii inajiri siku moja tu baada ya wakili Joe Khalende kujitangaza kuwa katibu mkuu wa chama hicho, huku akimshutumu Cleophas Malala kwa kushindwa kusimamia ofisi hiyo ipasavyo. Hata hivyo, mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Embu, Cecily Mbarire, amepuuzilia mbali hatua yake Khalende kujitangaza kuwa katibu mkuu wa chama, akibainisha kwamba UDA ina sheria zinazodhibiti uchaguzi wa uongozi wake. Huyu hapa Mumbi Waweru na taarifa hiyo.
Jamaa mmoja ambaye alikuja kwa chama hapa UDA headquarters anajiita Joe Khalende. Joe alikuja na akafanya press conference akasema yeye ndiye Secretary General wa chama cha UDA.
Siku moja tu baada ya Joe Khalende kujitangaza kuwa katibu mkuu wa chama cha UDA, wafuasi wake Cleophas Malala walifika kwenye makao makuu ya chama hicho wakitaka kurudishwa kwake Malala uongozini. Wakati akithibitisha kwamba chama hicho tawala kinakabiliwa na migogoro ya ndani ya chama, Cecily Mbarire amesisitiza umuhimu wa mkutano wa kamati ya utendaji wa chama uliopangwa kufanyika Ijumaa wiki hii ili kushughulikia masuala yaliyotolewa.
An urgent NEC meeting ambayo itafanyika hapa on Friday. NEC itaangalia hiyo maneno kwa undani kabisa. Tutaangalia vile iliwezekana kufanyika and we'll make a decision as NEC on the way forward for the party, na tutahakikisha kwamba hiyo decision imefikia wananchi ndio waweze kujua decision ya chama.
Mbarire amepuuzilia tangazo la Khalende kama katibu mkuu wa chama akieleza kuwa ni kinyume cha sheria. Kadhalika alilaani shambulio dhidi ya katibu mkuu aliyejitangaza Joe Khalende na alisisitiza umuhimu wa wanachama kufuata katiba ya chama inayotoa mwongozo wa maamuzi yote yanayofanywa na chama.
Ni huwezi jiita SG bila kutumia the necessary route ambayo tuko nayo kama chama. Pia leo wale waliopiga huyo Joe ni political goons ambao wameletwa walete shida hapa kwa chama. Hiyo pia tumekashifu kusema hatutakubali chama yetu iwe inaongozwa kwa nia kama hiyo. The party of UDA ni chama ambayo inafuata sheria, ni chama ya amani na hatujawahi ona kitu kama hii imefanyika katika chama.
Cecily pia aliwahakikishia wanachama utulivu wake licha ya vurugu zilizoshuhudiwa Jumatano asubuhi ambazo zinalenga kilichafua jina la chama tawala.
Sure members wa chama yetu ya UDA kwamba chama itaendelea kuwa imara and we'll make sure hii tabia haitaendelea tena.
Jaribio la Cleophas Malala kuhutubia vyombo vya habari hazikufua dafu. Aidha, mwenyekiti wa chama Cecily Mbarire alibainisha kuwa kama katibu mkuu wa chama, Cleophas Malala ana mamlaka kamili ya kuzungumza kwa niaba ya chama. Mumbi Waweru, Dira ya Hope TV.